Mkude atasubiri. Kwa wewe kama unapata nafasi ya kutoa maoni, nani aanze kati ya hao watatu na nani asubiri? Ungependekeza nani aanze katika nafasi ya kiungo kati ya hao watatu?
Pale naona Mkude asubiri kwanza. Mkude asubiri, akae Kanuti, akae na Mzamiru Yasini pale. Watanipa vitu pale. Na siku ya leo kuna vitu vitaonekana vingi sana. Havijawahi kutokea. Leo kuna vitu havijawahi kutokea na leo ndio vitaonekana pale.
Shetani wa Yanga, nisogelee kidogo mjomba, tuongee.
Niongee kuhusu jamaa anaongelea Aziz Ki. Mimi hicho ninachokiongea sio comedy. Watu wanajuaga mimi naongea comedy, si comedy. Wana Simba wote naombeni mnisikize kwa makini. Mjue kuwa mguu mmoja wa kushoto wa Aziz Ki ni sawasawa na kikosi chote cha Simba. Hiyo inaonekana kabisa, ni kabisa iko wazi. Mguu mmoja wa kushoto wa Aziz Ki ni sawasawa na kikosi chote cha Simba. Siko mmenisoma? Simba sio timu, ila nakiri kuwa Simba ya Kagere, Simba ya nyuma ilikuwa ni ya ukweli. Lakini Simba sasa hivi ni danganya toto na hawatakipata hicho kikosi kama alichokipata kipindi cha nyuma. Ila Yanga ya mwaka huu ya JSM ya engineer si danganya toto. Timu yoyote itojitokeze, tuite kwake, tuite nyumbani, si wapi, tunafunga. Yanga siku ikija kufungwa basi kutakuwa kuna kitu. Kwanza vijana wa Yanga wote wana miaka 18, 16. Wa Simba wana 40 kuendelea. Wana Yanga wote pigeni makofi, mna viongozi wazuri, mna wachezaji wazuri, mko vizuri. Tuna miaka 18 tutaongoza ligi, tutapiga mtu nje ndani. Nataka niongelee mechi ya kimataifa. Kwanza tushukuru sana mwaka ulioisha tulipigwa nje ndani na wa Nigeria. Lakini sasa hivi tumempiga mtu nje ndani. Alafu tukaja tukaishia ngapi? Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi Yanga iko vizuri, tumeshuka shirikishi. Shirikishi tunaenda mpaka kwenye makundi, tunatoka mpaka kwenye nusu. Simba anacheza mpira kimazoea lakini hana yale mazoea. Lakini namwambia hivi, Simba akiingia kwenye robo, naomba Mwenyezi Mungu anipe malaria miaka miwili. Simba akiingia kwenye robo kwenye kimataifa. Ya akiingia kwenye yani akitoka kwenye robo. Yani Simba sio timu kwanza washabiki wa Simba wote nawaombea mabaya. Yaani sitaki kumsikia hata mshabiki wa Simba, sitaki hata kumuona huyu mwenyewe ni kwa kuwa shemeji yangu. Nataka niongee point. Mnaiona haya majani? Haya majani ya rangi gani? Kijani. Hizi ni spinachi, michicha, inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu anaipenda Yanga kuliko kila kitu. Ndizi sukari za njano. Plate namba za gari, kiepe chips kiwa kinauzwa kwenye kabati kina njano. Hivyo vitu vyote viko kwenye jezi ya timu ya Yanga. Uongo? Kwa hiyo Yanga sio mpaka kupiga mpira bana, inastarehesha watu. Unaona? Watu tunatetema tu. Watu tunatetema tu. Hapa kwa Mkapa hapa. Hapa kwa Mkapa hapa. Huyu mtu anaojiita Simba. Huyo mtu anaojiita Simba tutachomfanya kama Mungu alivyofanya kipindi cha Nuhu. Leo anakufa goli hizi tatu. Kwanza namuomba Mungu Kariakoo pale paungue.
Kilichowafelisha pale Sudani ya Uisi kama kinaenda kuwafelisha leo kwa Mkapa.
Nini? Rudia tena.
Kilichowafelisha pale Sudani ya Uisi kama kinaenda kukufelisheni leo hapa kwa Mkapa.
Achana masuala ya nyuma bana. Subiri ngoja kwanza, tulia bana. Hii si ndio Yanga bana. Kwanza mimi ni bingwa, unaona? Subiri, hayo ndio yaongea kimataifa, achana nayo. Yanga narudia nilichokiongea bado hujakielewa. Yanga kama Yanga kimataifa tumejitahidi. Sio kama nisoma, sio kama nyuma. Lakini nawahakikisha kwenye shirikishi inaingia mpaka kwenye robo.
Blazo, unamaanisha nini kusema Yanga mmejitahidi? Kutolewa raundi ya kwanza ndo kujitahidi?
Narudia tena. Mfano kama wewe mara ya kwanza nimekupiga kofi la kwanza ukalia. Alafu awamu ya pili nikakupiga kofi hujalia ukafanya hivi, na maana umejitahidi. Nimesema mwaka jana Nigeria watupiga nje ndani. Lakini tumempiga nje ndani raundi ya kwanza tukafia wapi? Na maana kwamba Yanga iko vizuri.
Wewe pale alipofika Yanga kajitahidi na ni mafanikio kwake kimataifa.
Subiri kwanza, uwezo kutembea hivi mara moja, lazima uende hatua kwa hatua. Na nataka niongee tena. Yanga ndani ya miaka 5 ijayo, Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza Tanzania kuchukua kikombe cha kimataifa kukileta hapa. Simba yeye kazubutu tu basi. Sisi hatujafika kwa Simba alipo, lakini Simba ana rekodi ya kuchukua kikombe cha kimataifa. Na waulizeni watu wa Simba wote mnaoniona kwenye vyombo vya habari, na waulizeni afu huyu atajibu. Mwanamke akiwa ameoa, mwanamke akiwa ameolewa, sina bida kuonesha cheti cha ndoa ili umuone ni mke wa mtu au mwanaume. Na sisi nataka tuwaulize wana Simba, je, Simba nyinyi mna kikombe cha kimataifa mnacho ili mtutambie kwamba sisi Simba wa kimataifa? Jibu swali.
Eti blaza, swali lako hilo.
Swali langu ni zuri, ameongea.
Sisi tulikuwa tunajipanga. Mwaka wa kwanza tunaingia tulisema tufike makundi. Mungu akatujalia tukafika mpaka robo. Tumeingia robo kama mara tatu. Mwaka huu sisi target yetu tufike nusu mpaka fainali. Hawa Yanga wameingia makundi, mimi sijazaliwa.
Mimi sijauliza swali hilo, narudia tena. Narudia tena. Mtu akiwa anagombea ubunge, utamuita mbunge au utamuita mgombeaji?
Mwita mgombea.
Haya, Simba wanasema sisi ni wa kimataifa. Hilo sema mimi ni wa kimataifa, naomba uleta kikombe cha klabu bingwa ukionyeshe. Narudia tena, Simba nimesema hivi, mwanamke akiwa anakwambia nimeolewa, inabidi akuoneshe cheti cha ndoa, uongo au mwanaume? Simba watuoneshe kikombe cha kimataifa cha klabu bingwa ili na mimi nipige saruti kwamba Simba ni wa kimataifa. Ndio swali nataka lijibu, una kikombe cha kimataifa?
Sinisha kujibu, nimekwambia kikombe bado. Ndio maana nimekwambia mwaka huu ni target yangu.
Namaliza. Namaliza. Simba na Yanga kimataifa bado hakuna cha Simba Azam. Tumwachie Mazembe, tumwachie Al Ahly. Sisi bado, ila Yanga ndio itakuwa ya kwanza kuchukua kikombe cha kimataifa kukileta hapa kwa Mkapa. Namuomba Mwenyezi Mungu leo kesho. Leo naomba hata Sakho avunjike mguu ndani.
Swali la mwisho blaza, unamkosa Bernard Morrison katika squad yako ya leo, unahisi kuna pengo linaenda kuonekana upande wa Yanga?
Nakwambia hivi, Morrison ni mchezaji mzuri. Wachezaji wa Yanga wote kiwango chao ni kama cha Ronaldo. Wa Simba ni kama cha Ngasa. Na maana hata asipoingia Mayele, sisi tunaweka wachezaji wote wako vizuri. Yanga tumesajili. Nimerudia tena, timu yoyote itojitokeza duniani yoyote, Yanga tunachinja. Ina maana hata Morrison asipoingia, mimi leo namchinja. Simba
Hata Al Hilal akijitokeza pia mnachinja?
nani?
Al Hilal akijitokeza mnachinja?
Tulicheza chini ya kiwango.
Na leo mtasema hivyo hivyo baada ya dakika 90 blaza.
Kuna bwana tulicheza chini ya kiwango. Hii ndio Yanga, unaona? Hii ndio Yanga.
Sikia mheshimiwa.
Hamna kitu hapo.
Amesema ana wachezaji amesajili. Hao wachezaji waliosajili wameishia wapi? Wanasema wamemshinda yule mchunga ng'ombe, wale wanaochunga ng'ombe. Wale wachunga ng'ombe wamekuja nao hapa kipindi cha kwanza ya kwanza na ya pili yote wamecheza, magoli wanapata kipindi cha pili. Wale sisi tukicheza nao tunawapiga goli 50. Wao kipindi wamecheza nao wamefunga kipindi cha pili.
Subiri, ngoja, ngoja.
Sasa hiyo Yanga timu. Kwa hiyo wana mganga wao, yule mganga anawaambia kwamba vipi nyinyi mtashinda ndani kipindi cha pili. Mimi leo nakuja kumuonyesha, namuweka kipindi cha kwanza na mpasua kama anavyopasua nazi huyu. Na mpira ukiisha naomba nitafute.
Kaka, Yona alikimbia Injili. Akawaambia, bwana mimi naondoka. Si mdomo uliongea? Huyu ni mdomo unaongea kwamba nampasua. Sisi tumeshafika kwa maustazi, tumeshafanya mambo yetu. Ustazi kaniambia nenda hivi. Sisi tunaamua kujitoa kafara ili washabiki wa Yanga waongezeke kwenye mitandao. Sisi tunaburudisha. Mimi mpaka navaa hivi afu nifungwe. Nitapita wapi? Simba hawezi kunifunga, bwana nifungwe na Mtibwa.
Eh bana, asanteni kwa time yenu, tukutane baada ya dakika 90.
Asante.
Ya. Hey.